Lakini tunazungumzia watu maarufu kwa sababu ndio wanajulikana kila mahali. Yaani huyo hata akifa leo msiba wake utatangazwa kila mahali. Kila mahali dunia itajua. Ndio tunazungumzia hao wanaojulikana kwenye majina yao. Wewe upo na jina lako umeweka mfukoni, hamna mtu anayekujua. Wako watu na majina yao wanaojulikana. Nilikwambia watu wataacha kazi zao, wataacha ajira zao, na wasanii wapo, wasanii utaona yani kila sehemu, yani katika mwaka huu unaoenda mbele ni kitu ambacho mtasema jamani, tutasema hivi, mbona misiba imekuwa mingi? Mbona watu maarufu wanakufa sana? Kwa sababu umeona ni watu maarufu unaowajua, lakini vijijini wapo watu wanakufa sana, sawa? Lakini kwa sababu ni watu maarufu, Mungu anakushtua na kuamsha wewe uliolala kwamba hivi vitu vipo, vinakuja, vinaendelea kutokea. Amen. Kwa hiyo sasa hivi utashangaa unaona watu maarufu na wenye majina yao wanaenda kwa mfululizo, yani vifo vinakuwa vya mfululizo. Vya mfululizo ndio kitu ambacho kiko tofauti na miaka yote na siku zote. Yani mabadiliko, unabii, matajiri kwa matajiri, wasanii.
Prophecy, you continue to accomplish, on the tragedy of the artists. Famous people, 1 month, they have died, 3 artists. That's what keeps happening. In Yale, the prophet Moses obeyed. It's time to repent. It's time for a hard recovery. It's a bad time. You'll see the famous ones. But what about those WHO die by accident? The roads, ship, birds, war, it's all things. The prophet Moses, from Tanzania, for all world, it continues to be fulfilled.